Iomba mamlaka ya kutoza ushuru KRA kutupilia mbali mpango wa kuongeza ushuru wa vileo. Mamlaka ya KRA inanuia kuongeza ushuru wa pombe kwa asilimia 6.3 pindi mwezi wa Oktoba utakapoanza. Katibu mkuu wa chama cha baa na hoteli nchini Balita Boniface Gachoka anahofia kuwa wengi wa wananchi hawataweza kumudu vileo vilivyothibitishwa, hali itakayosababisha wengi kutumia vileo haramu ambavyo serikali imefanya juhudi za kuvipiga marufuku.
Katibu mkuu wa chama cha wamiliki wa baa na hoteli nchini Balita, Boniface Gachoka, analalamikia ongezeko la ushuru wa pombe kwa mara ya tatu mwaka huu. Mamlaka ya KRA ilitangaza mipango ya kuongeza ushuru wa vileo na asilimia 6.3 kuanzia mwezi wa Oktoba mwaka huu.
Huu mwaka pekee bidhaa ambayo tunaita pombe ama bidhaa ya starehe imeongezewa taxes mara mbili. Hili ni jaribio la tatu la kuongezea.
Gachoka analalamikia athari kwa biashara ya uuzaji pombe, kwani wengi hawataweza kudumu vileo vilivyothibitishwa na mamlaka ya uthibitishaji wa bidhaa KEBS. Isitoshe, bado wamiliki wa baa wanapitia athari za janga la COVID-19.
Ya kwamba sisi ndio tulikuwa watu ambao walilazimishwa wafunge biashara zao kwa sababu ya ugonjwa wa COVID, na tulipoteza bilioni 150 na wafanyikazi 250,000.
Maina Maiganjo ambaye ni mwenyekiti wa wamiliki wa baa katika kaunti ya Nakuru anahofia zaidi kuwa wengi wananchi hususan vijana watabadili na kutumia pombe haramu ambayo ni hatari kwa afya yao.
Pombe ile inaitwa ya keg, hawa watu wadogo wawachiwe ndio waweze kukunywa. Tafadhali hiyo kitu msiongeze, na ningeomba tu mpe vijana wetu nafasi wakunywe hiyo badala ya kurudi kwa chang'aa.
Mutheu Ndalana, LookUpTV.